Leo mahusiano ya leo, usipompigia mwanamke simu wiki, anaona umpendi, ananuna, anavimba. Mtu upo kwenye majukumu, kichwa kinawaka moto, hawaelewi, wanataka tuchati. Ehe, unaendeleaje? Ndo nimefika hapa nanio, napandisha Tanga hapa. Aha, hebu nipigie video. Dude lenyewe zito. Uache kupangua gia, uanze kupiga video call, mpenzi anataka. Mi bwana, mi naona wewe hauko romantic. Ndo unaachwa hivyo. Wako wale miamba wa kulamba lips. Ma handsome. Ndo anaenda kupewa mzigo sasa. Yeah, ba ma baby. Yeah. I miss you. Yani asemi I miss you, sasa I miss you. Yeah, maniga. Mabebe. Huu unatekeleza majukumu ya nchi, hajui kwamba kuna maeneo hutakiwi hata simu kufanyaje kutumia, hajui. Anataka akipiga simu hapo hapo upokee, akituma message hapo hapo ujibu. Hawa ndo sasa ndo anawataka hawa. Mme wangu bwana, mme wangu kwa kweli hayuko serious. Yani bado sioni kama ana upendo na mimi, kwa sababu unajua love is communication, eh? Yeah, love is communication. Kwa hiyo lazima, yani utamjua tu mtu anayekupenda, lazima kuwe na communication ya karibu, tena ya karibu hivi. Lakini huwezi kuamini anakaa siku tatu. Siku tatu hajanitumia message. Na ukiongea naye ana haraka. Mwanaume anayetekeleza majukumu hawezi kuwa na muda wa kuchati siku nzima. Hayo tutaongea kwenye kikao, tukuulize maswali, unachatije na mwanamke siku nzima? Unafanya kazi saa ngapi? Unatuchoresha wanaume wenzio. Sema amina.
Amen.
Mbona msemi amina?
Amen.